Mimi nilikuwa natazama reaction ya Ali Salim pindi mpira utakavyomalizika. Ndio eneo ambalo nilitaka kujua mpira ukimalizika atafanya nini. Mtu wa kwanza kwenda kumfuata alimfuata Milton Nienov, kocha wa makipa wa Yanga. Alikuwa naye kwenye timu ya Simba kabla hajaenda Yanga Afrika. Manake inawezekana Ali Salim kuna vitu ambavyo alishawahi kuaminishwa na Milton ambavyo vilimfanya aamini kwamba anaweza kaperform. Unajua kuna kipindi ilishawahi kufika watu wakasema Ali Salim ataachwa Simba, anaachwa Simba, anaachwa Simba.
Yeah.
Lakini Mwalimu Milton Nienov kuna siku alishawahi kunukuliwa akisema makipa wale watatu wa Simba wote, yoyote ambaye ataanza ana uwezo mkubwa sana. Na kuna bwana mdogo anaitwa Ali Feruzi, mzuri pia, yupo pale pale Simba. Kwa hiyo mimi binafsi sikuwa surprised na nilianza kumuona vile tangu kwenye mechi ya kule Ubaruku. Namna ambavyo alikuwa analitawala goli, namna ambavyo anaweza kuipanga defense yake, namna ambavyo ana confidence anavyoamua kutoka kwenda kucheza. Ni mchezaji ambaye talent yake ni kubwa, kinachosalia ni mwendelezo, kwa sababu alishawahi kuwepo Manyika akacheza vizuri sana, Manyika Junior akacheza vizuri sana dabi ya mwaka 2015, lakini baada ya pale mwendelezo ulikosekana.
Consistency.
Lakini huyu Ali Salim pamoja na ubora wote tunaozungumza, yupo chini ya watu ambao wana ubora mkubwa. Yupo chini ya Aishi Salum Manula pamoja na Beno David Kakolanya. Ana train na magolikipa ambao uwezo wao umeshajitanabaisha wazi hapa nchini, hauna mashaka hata kidogo. Vitu vingi ambavyo anavipata ni the same na unavyoweza kuzungumza labda Abu Twalibu Msheri ana train na Metacha Mnata, ana train na Djigui Diarra.
Diarra.
Yani lazima uexpect ubora wa namna hiyo. Goalkeeper ambaye anapata challenge kubwa ya namna hiyo ni rahisi sana akaweza kucheza vizuri, na naamini kwamba huu ni mwanzo, lakini shida kubwa ambayo anaweza kukabiliana nayo ama changamoto kubwa ambayo anaweza kukabiliana nayo hususan kuelekea msimu ujao, mimi naamini msimu huu anaweza kumalizia mechi zilizosalia, kwa sababu Aishi Manula mwenyewe manake bado atahitaji kwenda kutazamwa zaidi.